Mikutano mbalimbali ilifanyika, lakini tulipata fursa ya kwenda katika mkutano Malaysia. Huyu hapa ni Yasir, atakuja mbele. Mimi niko hapa. Sawa. Huu ulikuwa ni mkutano wa Global Waqf Conference ulifanyika Malaysia 2019. Dunia nzima ilikusanyika Malaysia kuzungumzia masuala ya wakfu. Na kusema kweli tulifaidika kupita kiasi katika mkutano ule. Na tulijiona kwamba tumelala, yani tuko ulimwengu sio watano, 20. Wenzetu wamenyanyuka, wamefika mbali kweli kweli kama Waislamu. Sisi bado tupo tunashika mkia. Kuna watu walifanya presentation pale, kuna jumuiya zileta kufanya presentation. Kuna jumuiya moja inaitwa Muhammadia ya Indonesia. Ina vyuo vikuu zaidi ya vyuo vikuu 60. Vyuo vikuu 60. Hospitali ndio nasumbuki idadi yake ni ngapi? Yaani project ulizonazo ni nchi. Jumuiya hii Muhammadia ina members, wanachama milioni 35. Wanachama waliojiandikisha na wana kadi za wanachama milioni 35. Jumuiya ya Kiislamu, na wanatoa michango katika jumuiya yao. Hii kwa kule kwao ni kama Ansar Sunna huku kwetu, sawa eh? Alafu kuna jumuiya nyingine inaitwa Nahdhatul Ulama. Hii ni kama BAKWATA huku kwetu ya wazee, sawa eh? Hii ina wanachama milioni 60. Vyuo vikuu walivyonavyo wamewazidi wale. Hawa Ansar Sunna wa Muhammadia wa Indonesia na BAKWATA ya Indonesia hawashindani kwenye masuala ya maulidi, masuala ya mwezi, masuala ya nini. Wanashindana, wenzetu wana hospitali ngapi? Wamefikia ngapi? Tuongeze na sisi 10. Wana vyuo vikuu vingapi? Ongeza vyuo vikuu 5. Sijui wana kitu gani? Ongeza. Wana magari mangapi? Mabasi mangapi? Ongeza. Wanashindana katika vitu hivi. Na wamekuja kufanya presentation pale kuonyesha walichokifanya. Sisi bado tunashindania mwezi mwandamo, tufunge na Saudia, tufunge na Tanzania, sijui tunashindania maulidi ni bida sio bida. Yaani tuko katika mambo ya ajabu kabisa, lakini waumini wetu wanasafa. Maimamu wanahangaika, walimu wa madrasa wanahangaika, vyuo vyetu viko hoi bin taabani. Viongozi wa juu badala ya kufikiria mambo ya msingi ya kuwekeza katika mambo ya umma, wao wamefikiria katika kujibishana, kuwekeana minakasha na mijadiliano ambayo kusema kweli hayamsaidii Muislamu wa kawaida katika jambo lolote. Wamama kama hao na vikundi vyao wanahitaji mitaji, wanahitaji mafunzo, wanahitaji mikopo isiyokuwa na riba, mikopo isiyokuwa na dhamana kubwa, waweze kujikwamua katika uchumi. Wataipata wapi kama watu wa juu hawawezi kufikiria jinsi gani wanaweza kuwasaidia watu wa chini? Kwa hiyo katika mafunzo tuliyopata sisi hawa ndugu zetu na maendeleo ambayo wameyapata katika, tulikuta kitu kingine, tulikuta benki sita za Kiislamu, benki za Kiislamu. Benki ni taasisi zinazoshindana, zinashindania wateja. Hizi ni za Kiislamu, lakini zimetengeneza mfuko wa pamoja, mfuko wa pamoja unaitwa mfuko wa wakfu kwa ajili ya kusaidia katika maeneo tofauti tofauti. Yaani hizi benki zote zinaangalia faida inayopatikana katika zile benki, kila benki na mfuko wake. Halafu mwisho wa siku ile mifuko inakusanywa yote pamoja, halafu inakwenda kusaidia maeneo yafuatayo: Economic empower, kuwawezesha kina mama hao na vikundi vyao vya kiuchumi, masuala ya elimu, kuwasaidia wanafunzi ambao hawana scholarship, hawana hela za kulipia, hawana sponsorship, masuala ya health, kuangalia vituo vya afya vinahitaji vitu gani na mambo mengineyo. Katika masuala ya investment, jinsi gani wanaweza kuanzisha investment nyingine, mfuko unaotokana na mabenki kama haya. Leo benki yetu ya Kiislamu tuna mabenki mengi, tuna Amana benki ndio full ya Kiislamu na tuna Windows ambazo ziko PBZ na benki zingine tofauti tofauti, lakini zote hazina ushirikiano pamoja. Kwa hiyo ni risala kwa ndugu zetu wa SIFCA na katibu mkuu wa SIFCA yuko pale ambaye anashughulikia na masuala ya Center of Finance, aweze kuangalia juhudi za kuunganisha vitengo hivi kuwasaidia Waislamu. Sisi tunapata misaada. Kuna wakati unakuja Amana Benki sasa tuna msaada wetu wa vituo vya yatima, tunatoa vyakula hivi. Sijui wanakuja sijui NBC au Albaraka ya CRDB, nao wanasema Sheikh, mnahitaji nini pale kwenye kituo chenu? Tuna fungu linawahusu. Haya mafungu yakusanyeni, mfanye kitu cha maana, sio mtuletee kila siku vyakula sijui nini. Kusanyeni mafungu ambayo yanahusu Waislamu katika hizi benki za Kiislamu. Fanyeni kitu investment ya maana irudi kwa Waislamu, sio kudanganyia watu mnakuja mnaweka vyakula, sio kudanganya. Njooni tupige picha na magunia ya mchele mbele pale. Sawa, kweli yametoka katika benki. Lakini je, ndio hitajio la wale watoto yatima pale? Watasomeshwa na kitu gani baadaye? Wana ada, wanadaiwa ada za shule. Ile fedha baki nayo benki, baki mkwe kuna mfuko wa pamoja.
Ambao utaingiza fedha za benki zote hizi za Windows za Kiislamu, halafu muziinvest katika benki nyinyi wenyewe, mwisho wa siku mwaletee Waislamu kitu ambacho kinashikika kama msaada wa kudumu. Hao ndio walifanywa na ndugu zetu wa Malaysia. Benki sita zimeungana na Waislamu kule hawana shida ya masomo wala haina shida ya afya wala nini.